Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii POOL inaenda kwa rules ya court ambayo tumesema sahii wanaume wakidivorce mwanamke hakuna kuchukua jukumu kwao, hakuna kuchukua jukumu kwao, kwa sababu nasikia wamesoma, nasikia wako na degree, nasikia wako na PhD, nasikia wako na mkono, so wafanyie kazi maisha yao. Hiyo rules iende saidie tu Wakristo, kwa sababu sisi Waislamu hiyo rules kwetu ni ujinga tupu, ufala tupu. Rules kama hizo sisi Waislamu hatufuati. Tuko na rules zetu ya Kiislamu, tuko na rules zetu ya kidini, tuko na rules zetu ambao tunafuata kama Waislamu, ambao hatuna haja na hiyo rules zenyu. Hiyo wasaidie, kwa sababu nyinyi ndio mmewaona kwa hiyo system. Sio Wakristo ambao mmejua kushikanisha wanaume, sauri yenyu, sauri yenyu. Kwa sababu sisi kulingana na sheria ya Kiislamu, mwanamke akidivosiwa ako right kuacha mtoto mwanaume alee. Simple like that. Mwanaume ako na right kuacha, mwanamke ako na right kuacha mtoto, afai kuenda na mtoto hata kama amezaliwa leo na umewachana after 40 after kumaliza nini yake, after 40 days amewachana, hiyo mtoto nabaki hapo. Mwanaume ako na right kumnunulia mtu amnyonyesha, analipa. Sisi ndio ni Kiislamu. Kiislamu mwanamke akidivorce afai kuenda na mtoto. Kisheria Kiislamu afai kuenda na mtoto. Mtoto nabakia mwanaume. So mwanaume ndo analea mtoto. Hii mambo ya kwenda na watoto, hiyo ni tabia wa Kristo. Ndio naenda na watoto, ndio sasa mwanaume akuwe uchumi. Ndio mwanaume sasa akuwe mtego. Mwanaume sasa akuwe nini, watoto akuwe mtego ya kutega pesa kutoka kwa mwanaume wake. So hiyo kwa wana Waislamu hatuna vitu kama hiyo. Sisi yetu iko wazi. Ukidivorce woman kama kuna watoto, watoto nakubakia wewe. Hiyo simple like that. So hii rules umeweka sisi hatusaidii, kwa sababu hata ndoa zetu na yenyu ni tofauti. Yes, we have our own rules to divorce. Tuko na sheria zetu ya divorce, tuko na sheria zetu ya ndoa. Unaniget? So hizo isaidie wale ambao hawajui sheria ya ndoa, kwa sababu zenyu si ndoa, yenyu nyingi ni come and stay, boyfriend, dating. Hawa watoto wengi nafanikana wakati wa dating, si wakati wa marriage. Kama mtu na date mtu 20 years, 30 years, 5 years. Sasa hiyo unaita ni ndoa? Already ameshamaliza kila kitu kwa ndoa. Ndoa gani hiyo? Sisi kama Waislamu hatuna hiyo jinga. Hiyo ni yenyu. Hiyo rules isaidie tu nyinyi. Sisi hatuna haja na hiyo rules. So hiyo rules itasaidia sana kwa upande wa Kristo, ma divorce ipungue, kwa sababu watu wanafanyanga divorce kwa sababu ya biashara. Wengine wanafanyanga divorce kwa sababu umedhulumiwa, ni ukweli. Wengine wanafanyanga divorce kwa sababu wanateseka. Wengine wanafanya divorce kwa sababu marafiki amewambia. Wengine wanafanya divorce kwa sababu ya kutega uchumi, kwa sababu kuna watoto, mtoto akuwe kama ndoano ya kutega pesa kwa bwana yake. So all in all, that rules will help Christian men, kwa sababu wao ndio wameumia sana kwa hii mambo ya divorce, kwa sababu wao pia ndio wanapatana mtu ameng'ana na mtoto na kumbe si mtoto si wake, mtoto na mtu mwingine. Yes. Na serikali pia, serikali kuja na law, court pia kuja na law. DNA test ikuwe free. Bila ukimwi pia iko free. Ndio pia wanaume pia wajua unalea watoto gani. Kama unataka kuonea wanaume huruma, kama court unataka kuonea wanaume huruma, kama serikali pia nataka kuonea wanaume huruma. DNA test ikuwe free. Watu wapimiwe DNA test. Hao watoto bana tunalea hapa bana, tunalea watoto ya watchman hapa. Hao watoto tunalea hapa bana, watoto hapa tunalea hapa, tunalea watoto wale ambao wanauza kahawa akina Burundi. Hawa watoto tunalea hapa, tunalea watoto ambao ni wale wa Rwanda bwana, wanauza covers za simu. Hawa watoto ambao tunalea hapa, tunalea wale ambao ni beba beba. So pia serikali aweke DNA test, lazima ifanywe bwana. DNA test inafaa ikuwe free.
Yes, kama unashuku bwana bibi yako, fanya DNA test. Yes, simple like that. Ujue watoto ngapi ni wako, ngapi si wako. Chukua jukumu ambao ni zako, zile zake akili alifanya ujinga huko aende nazo. Simple like that. So Wakristo ndio hiyo koti imewasaidia. Sasa hii kulea bibi na watoto amekudivorce hakuna. So watoto wacheni bwana. Hiyo ndio kitu natakikana. Fanya kama Waluya. Waluya akiduacha wewe anakuachia watoto, unalea watoto wako. Waluya wanafanya kitu mzuri sana. Wanafanya kitu mzuri sana. Waluya ndio only tribe ambao akikuacha na kuacha na mtoto. Aendi na mtoto, afuatane na mtoto, abebeni na mtoto. Kwa sababu gani? Hakukuja na huyo mtoto. Huyo mtoto alipata kwako. So akitoka anafaa atoke bila alikuja. Yes. Bila alikuja ndio anafaa atoke, akuachie watoto, arudi soko. Kama anataka kurudi soko. Au arudi club kama anataka kurudi club. Au arudi kwa street kama anataka kurudi kwa street. Au arudi kwa nyumba ya mama yake kama anataka kurudi kwa nyumba ya mama yake. Simple like that.